Simanzi zimetawala visiwani Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kufuatia kifo cha mfanyabiashara maarufu na mwanasiasa ambaye aliwahi kuwa mwakilishi wa jimbo la Uzini, Mohamed Raza Hassanali. Mohamed Raza ni mtoto wa tatu kati ya watoto wanne wa mzee Hassanali Dharamsi, ambapo alizaliwa tarehe 18 mwezi Julai mwaka 1962 visiwani Zanzibar na kupata elimu yake katika skuli ya sekondari ya Shaban Roba katika miaka 1977 hadi 1980. Marehemu Mohamed Raza ni mwanamichezo kindakindaki ambaye alikuwa ni mwenyekiti na mdhamini mkubwa wa timu ya Shangani Zanzibar na kuzisaidia timu pamoja na klabu mbalimbali ikiwemo Malindi Sport Club. Ushabiki wake huo wa michezo umedhihirika mara kadhaa wakati akijitolea kusaidia vilabu vya michezo, ligi za michezo na mashindano makubwa ya Mapinduzi Cup na Yamle Yamle ambayo hufanyika kila mwaka hapa Zanzibar. Raza pia alikuwa ni mshauri wa masuala ya michezo wa rais wa awamu ya tano wa Zanzibar, Salmin Amour, katika miaka 1995 hadi mwaka 2000. Mbali na kuwa ni mdau wa michezo, Mohamed Raza pia ni mdau mkubwa wa kusaidia shughuli za kijamii kwa kusaidia harakati za maendeleo kwa vijana, kina mama na wazee pamoja na makundi maalum, ambapo mara kadhaa alionekana akisaidia makundi hayo huku akiamini kuwa utajiri wake umetokana na jamii ya watu wa chini kabisa.
Kwanza nimepokea masikitiko makubwa kifo cha mwenzetu, kaka yetu, mzee wetu, ndugu Mohamed Raza. Tulikuwa tunao kwa muda mrefu katika maisha yetu, na alikuwa ni mwanaharakati mkubwa kuendesha maendeleo katika chama na serikali, katika michezo, katika kuendesha katika masuala ya jamii akitusaidia sana. Kwa hiyo huyu kututoka Mohamed Raza ni pengo kubwa kwetu.
Mohamed Raza ambaye ni mfanyabiashara maarufu hapa Zanzibar, pia ni mwenyekiti wa makampuni ya Hassan and Sons yanayomiliki pia kampuni ya uendeshaji wa shughuli za usafiri wa anga katika viwanja vya ndege Zanzibar inayojulikana kwa jina la ZAT. Mohamed Raza alikuwa pia ni mdau mkubwa wa vyombo vya habari kwa kusaidia harakati mbalimbali za waandishi wa habari na hutajwa kuwa ni mtu mmoja ambaye alikuwa karibu na waandishi wa habari visiwani Zanzibar.
Zanzibar hatuwezi kufika tunapotaka kufika. Kwa hivyo nikasihi sana viongozi na katika hili, na mimi natoa nasaha zangu sana kwa Zanzibar. Waandishi ni watu muhimu sana na watu ambao mimi ni ndio walionilea. Nimetoka na waandishi mbalimbali kwa zaidi ya karne 4, miaka 40. Leo nimefurahi kumwona Isa, Salma dada yangu na nyinyi na waandishi wengine. Kweli tumetoka mbali sana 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 sana, na hii inaonyesha udugu wa Kizanzibari na wa Kitanzania. Kwa hivyo wito wangu kwa Zanzibar kama press, tusimameni kuiunga mkono serikali yetu ya umoja kitaifa, ni jambo muhimu, lakini vile vile tupendaneni.
Katika siasa, Mheshimiwa Raza ni mwanachama kindakindaki wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye alipata ridhaa ya wananchi wa jimbo la Uzini kuwa mwakilishi wa jimbo hilo mwaka 2012 hadi mwaka 2015 na kurudi tena katika kipindi cha pili mwaka 2015 hadi mwaka 2020, ambaye alikuwa ni mmoja kati ya wajumbe mahiri wanaojitokeza kuchangia katika Baraza la Wawakilishi Zanzibar.
Kweli tumekaa naye vizuri hapa barazani, na mie mmoja na kipindi kile cha Mheshimiwa Raza 2010 mpaka 15 mimi nilikuwa naye, tulifanya kazi miaka 5 pamoja. Kwa hiyo namfahamu, ni mtu mmoja ambaye anapenda siasa sana, anaipenda nchi yake sana, ni mzalendo sana kwa ajili ya mambo mengi alikuwa anajitolea yeye, kama jambo linahusika, kama kuna jamii au kama mambo ya serikali, alikuwa mtu wa mwanzo kuchangia, anapenda sana kuona maendeleo ya nchi. Lakini leo kututoka, kwa kweli tumeumia sote.
Mheshimiwa Raza alikuwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia alikuwa ni mwakilishi ambaye alikuwa hajali yani shida za wananchi katika maeneo yote, alikuwa ni mstari wa mbele. Kwa hiyo alikuwa anafanya kazi katika kipato chake kile alichokuwa nacho cha uwakilishi, lakini pamoja na cha alichokifanya biashara zake, basi alikuwa ni sehemu ya kutafuta wananchi kuwasaidia katika masuala mazima ya maendeleo.
Bwana Raza katika siku za hivi karibuni alikuwa akisumbuliwa na maradhi na kulazimika kupatiwa muda wa mapumziko mara baada ya kurudi matibabuni nje ya nchi, ambapo viongozi kadhaa wa kitaifa, chama na serikali walipata wasaa kwenda kumjulia hali nyumbani kwake Kibweni, Zanzibar, na hata alipokuwa jijini Dar es Salaam.
Katika kipindi hicho Bwana Raza aliondoka Zanzibar kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya mapumziko, na baada ya kufika huko hali yake haikuridhishwa na kuharakishwa katika hospitali kuendelea na matibabu. Mohamed Raza hadi umauti unamkuta leo hii wakati alikuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam. Na kwa mujibu wa taarifa za familia, marehemu Raza anazikwa saa 11 alasiri katika makaburi ya Kisutu ambapo hadi anafariki dunia. Marehemu Raza ana umri wa miaka 61 huku akiacha watoto watatu na kizuka mmoja. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin.